Habari zenu ndugu zangu, ni Dr. Saru tena, nimekuja na mada nyingine mpya ambayo ni mada ambayo nimeona watu wengi wanajaribu kuipotezea wakati huu. Nafikiri kwa sababu ya vile mada yenyewe ambayo nataka kuongelea leo imekuwa ina vikwazo vingi na inasumbua sana watu kutumia, watu kufanya. Ndio maana ni kitu ambacho watu wamewacha kukiongelea sana. Sijui kama mpaka sasa utakuwa wajua naongelea nini. Karibuni tuongee kuhusu njia mbadala za kupanga uzazi. Najua kuna wakati video fulani hapa hivi niliongelesha kuhusu jinsi ya kupanga uzazi kawaida tu, sikuongea kuhusu njia mbadala za kupanga uzazi ama njia asili ama njia ambazo zilikuwa zinatumika kitambo kabla watu wajue kuhusu madawa na vitu kama hivyo. Leo hii nimekuja tu kuongelea njia zozote zile ambazo zinasemekana kuwa za kawaida ama natural methods of family planning, na haina madawa na haina kukudhuru kokote na haina haja wewe kwenda hospitali. Shida moja tu ambayo iko na njia hizi ni kwamba inasumbua sana. Usumbufu wake ni mkubwa katika kujipanga ili uweze kujua kama saizi unaweza kushika mimba au la. Tutaanza na njia ya kwanza, periodic abstinence au kukosa kuweza kuwa unajua siku gani ambazo unapaswa kufanya ngono ama kushiriki ngono na wakati gani ambao upaswi. Kwenye hii periodic abstinence kuko na topics zingine mbili ama tatu chini yake. Ya kwanza ni kutumia kalenda. Hiyo ya kutumia kalenda inafaa uwe angalau unajua period yako huwa inakaa vipi, umeisoma kwa angalau mwaka mmoja au miaka 2, wanasema wataalamu. Uweze kujua period yako ndefu zaidi ikiwa imekuja siku nyingi inakaa siku ngapi, ikiwa ni fupi inakaa siku ngapi. Nitakueleza kwa nini hii ni muhimu. Kwa sababu kwenye kutaka kujua kwenye calendar method yako kama ujue wapi ndo uko safe kwenye ile longest period ama longest hadhi yako imetoka, unafaa kutoa 19, 18 kumradhi, na 11 kwenye the shortest period. Kwa hivyo kama hujajua kama period yako ambayo inakuwa fupi inakaa siku ngapi na ambayo inakuwa ndefu inakaa siku ngapi, inaweza kuwa ngumu kwa wewe kujua unahitaji kuwa wakati gani ndo unaona uko sawa na wakati gani hauko sawa katika kutumia njia hii. Kitu kingine ni kupima temperature yako. Inasemekana kwamba mtu yai iliweze kutolewa ama wakati wa ovulation, temperature yako huwa inashuka ama joto lako la mwili huwa linashuka, alafu narudi kawaida baada ya masaa 48 ama 72. Lakini pia unavyoona itakuwa ngumu kitambo ujue jinsi ya kupima temperature na inamaanisha unapaswa huwa unapima karibia kila siku ndio uweze kujua leo naona temperature yangu imeshuka, na huwa hata haijashuka na kiwango kikubwa, inashuka na kama 0.5 degrees. Kwa hivyo ni kitu ambacho unaweza kukosa kuki notice, maanake hata mazingira yako yanaweza kuaffect pia temperature yako ya mwili vile itakavyokuwa. Kwa hiyo hiyo ya kupima kipimo chako cha joto na kutumia kalenda zote ziko kwenye hiyo mada kubwa ambayo ni periodic abstinence au kujinyima kwa mida ama kwa wakati fulani. Aya, kitu cha tatu ni cervical mucus ama ule ute ambao huo unatoka kwa njia ya uzazi kwa mwanamke. Wakati ni wakati wa yai kutolewa, kama ni siku 2 ndo ifike siku ya yai kutolewa na siku 2 baada ya yai kutolewa, karibia siku 5 hapo. Ule ute huo unakaa laini sana ambao uko rangi kama ya maji, alafu tena unavutika. Ukiweka katikati ya vidole vyako viwili unaweza kuvuta hivi, ina stretch sana. Na kama ni wakati ule mwingine ambapo yai haijatolewa ama hakuna ovulation inaendelea, inakuwa ute wako ni mzito mzito na unakuwa zaidi kama rangi ya maziwa maziwa. Kwa hivyo hata ukiushika unafanya hivi unavunjika, hauwezi kuvutika muda mrefu. Wanasema ute ule wakati mtu yai limetolewa huo unafanana kama vile kama ute wa yai. Kwa hivyo ukiona unavutika kama ute wa yai, inamaanisha saa hizi yai limechomozwa. Kwa hivyo kama uko hutaki kuingia mimba, ni wakati wa kufanya nini? Wa kujichunga usipate, usiingie, usishiriki tendo la ndoa, kwa sababu kuna uwezekano kwamba unaweza pata mimba. Haya, kitu cha pili sasa, tushamaliza kuruka kwa masaa ama kwa siku ama kujinyima kwa wakati. Twende kwenye njia ya pili. Njia ya pili ni kutumia kunyonyesha mtoto wako.
Mnajua wanawake wengi wakijifungua unakaa muda kidogo kwanza kabla period irudi. Wakati huu ambao hauna period, inasemekana huwa unaweza kukosa kupata mimba. Lakini hii si kweli kwa kila mwanamke. Wakati ule ambao pia umekosa period, kuna wale ambao japo wakishiriki tendo la ndoa bila kuwa na njia nyingine ya kupanga uzazi, basi wanaweza kupata mimba nyingine, vimetokea. Lakini kama kuna wengine ambao pia wakati ule muda wananyonyesha na hawana period, wanaweza kushiriki tendo la ndoa na bila kupata mimba. Kwa hivyo ni hizi njia mbadala za kupanga uzazi ni vizuri ukiweza kucombine ama kuchanganya mbili au tatu ndio uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Maanake ukisema unachukua moja peke yake inaweza kukuchenga alafu ikakuletea vitu ambavyo labda hukuwa unatarajia. Aya, njia ya tatu ni ile ya inaitwa coitus interruptus au kutoa nje, kumwaga nje kwa mfano. Kwa hiyo hii inategemea zaidi na partner wako ama inategemea zaidi na yule mtu ambaye uko naye. Kile kitu ambacho kinakuwa kigumu saa nyingine sio wanaume wote ambao wana uwezo wa kuweza kutoa wakati umefika huo muda, maana inatarajiwa wakati mwanamume ako karibu tu na kufika kilele chake anapaswa atoe ndo aweze kumwaga mahali kwingine na isiwe karibu na eneo lako. Kwa hiyo hii zaidi zaidi hailingani na wewe kama ungekuwa umeweza ama umemwambia unahitaji hii, ni yeye kama ataweza. Kwa hivyo ni method ama ni njia ambayo I don't advocate for it unless yule mtu ambao uko naye unamwamini kwamba kweli anaweza na amejiprove ama amejionyesha kwamba uwezo kweli anao wa kuweza in case imefika muda wa kutoa nje anaweza kutoa nje. Haya, njia ya nne ambayo nimeifanya ya mwisho ambayo naipenda sana ni kuzuia ama kujinyima. Unaona, hii ndio njia pekee hata katika njia za kupanga uzazi zote zinazojulikana saa hizi kwa sasa dunia nzima, si zile za implant, si tembe za kumeza, si coil. Hii ni njia pekee ambayo inajulikana kwamba inakupatia 100% surety ya kwamba hakuna vile utapata mimba wala utapata nini, wala utapata magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo ni point ambayo naipenda sana. Ubaya wake ni kwamba haifanyi kazi kwa watu ambao labda wako kwenye ndoa ama watu kwenye mahusiano, kwa sababu huwezi kusema mimi nimeamua hii ndio itakuwa njia yangu ya kupanga uzazi. Lakini kwa wale wasichana wa dada wetu ambao bado wakali kujipanga katika maisha, hii ndio njia bora zaidi, maanake inakulinda na magonjwa na inakulinda na mimba, na unajua na uhakika ya kwamba hakuna uwezekano kwamba unaweza kuwa na mimba au ugonjwa wote kwa sababu haujaenda kuutafuta, unaona? Kwa hiyo hii ndo ni njia ya nne ambayo inasifika sana na ambayo peke yake iko na 100% assurance ya kwamba utakuwa sawa. Kwa hivyo tumeongelea hizi njia zote nne, na kwenye njia ile ya kwanza nikaongezea zingine tatu chini yake. Unajiuliza manufaa ama mimi nitafaidika nini nikitumia hizi njia mbadala badala ya kutumia njia zangu za kawaida ambazo nimezoea. Kitu cha kwanza ambacho kinasaidia kwenye njia hizi ni kwamba ni rahisi, unaweza kuifanya wakati wote nyumbani. Manufaa namba ya pili ama manufaa lingine ni kwamba hauhitaji kwenda hospitali, hauhitaji daktari, hauhitaji mhudumu wa afya yoyote kukusaidia kwenye njia hii. Kitu cha tatu ni kwamba hauhitaji kuongezwa homoni zingine zaidi ya zile ambazo uko nazo, kwa sababu kama mnavyojua hizi dawa zingine zozote za kupanga uzazi isipokuwa ile coil ambayo ni ya kopa peke yake, zinakuwa ni nini? Zinakuwa ni za kuongeza hormones ama unaweka hormone ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ukiona hizi njia zingine hakuna homoni yoyote ambayo unaingiza kwenye mwili wako. Kwa hivyo hiyo ni faida ama ni umuhimu ambayo inakusaidia. Kwenye sasa shida ambazo zinahusika na njia hizi za kupanga uzazi ni kwamba inasumbua sana, usumbufu ni mwingi, maanake sio kila mtu. Hata najua saizi mtaniuliza sana wengi kwenye comment, nitatumiaje kalenda, nitatumiaje kalenda? Kwa sababu kusema ukweli ni kitu ambacho kinasumbua sana. Hata kitambo nikueleze tena uweze kushika, uweze kufanya mwenyewe, bado inaweza kukusumbua. Kitu cha pili, kama wewe ni mtu ambaye period yako haina msimamo, leo inakuja, kesho haiji, mwezi ule imeruka, mwezi huu imekuja siku 2, mwezi ule umekuja siku 5. Kwa hivyo una irregular period, haitakusaidia pia hii njia, maanake inaweza kuwa ngumu kuweza kujua wakati gani ambao unaweza kuwa labda yai limetolewa ama uko wakati ambao unaweza kushika mimba. Kitu cha tatu ni kwamba hakuna ulinzi wowote dhidi ya magonjwa ya zinaa. Kwa hivyo unaweza pata ya kwamba kweli hujapata mimba, lakini kwa sababu unaona method zote hizi vile zinavyofundisha, hakuna mahali ambapo tumeongelea kuhusu condom ambayo hiyo ndo barrier method. Hatujaongelea chochote ambacho kinakukinga wewe kwa njia yote. Kwa hiyo inamaanisha itakuwa kushiriki ngono bila kinga yoyote, unaona? Kwa hivyo unaweza kukosa kupata mimba lakini ukapata magonjwa ya zinaa. Kwa hivyo hiyo ni kitu kingine ambacho ama ni shida nyingine ambayo hizi njia zinasababisha kwamba huwezi kujikinga na magonjwa ya zinaa. Kitu cha tatu ni kwamba hizi njia haziko kamilifu kama njia zingine. Kwa mfano kama ukimeza tembe uko na relief fulani ama surety fulani ya kwamba labda zitafanya kazi, lakini ukisema kwa mfano unafuata kalenda alafu leo ikucheze, unaweza kushika mimba. So effectiveness yake haiko vizuri vile. Haya, kitu kingine pia ile kutaka kufanya ama kushiriki tendo la ndoa wakati wowote vile unavyojisikia. Ukiwa unatumia hizi njia mbadala, ni lazima ufate masharti ambayo yapo. Kama temperature yako unaona haiko sawa, kama unaona leo kalenda imesema sio siku yako ya kuweza kushiriki tendo, ukiona pia ute wako hauko vile inavyopaswa, uko mwembamba sana na unavutika, na sasa mtu wako amekuja amesema haya mimi tunaenda date nini nini, ametaka vitu vingine, unaona inaleta shida. Huwezi kufanya tu ngono wakati wowote ambapo unajisikia, kwa sababu ni lazima ufate masharti ambayo yako pale. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, natarajia kwamba mmeweza kujifundisha kitu kipya na msikuwe na wasiwasi wote. Unajua napenda kujibu maswali sana. Kwa hivyo kama kuna maswali yote usikose hapo, na hapo kwenye description box nimeweka mitandao yangu ya kijamii yote. Unaweza kunifuata Facebook, kunifuata Instagram, unaweza kuni inbox, unaweza kunitumia email, chochote ambacho ni rahisi kwako, bora tuweze kusaidiana. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love.